Wewe ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi. Kuna watu wakaidi, kuna watu wabishi. Hiyo nilikwambia majadiliano katika makundi mbalimbali walikuwa wanasema, yani kuna watu wengine wa kawaida hawasikii. Wewe kama unasema mimi siku nzima sili, heri yako. Mimi sili mlo mmoja, heri yako. Lakini sasa usio mkaidi wa kutaka kila mtu afanye unachotaka kufanya wewe. Nisema mfano mmoja na rafiki yangu mmoja, naweza kumsema Padre Wigira. Padre Wigira hapendi kula. Yani yeye kula yani hajui kula, yani hapendi kula. Lakini mimi napenda kula. Wigira ukimwambia Kwaresima yako uache kula atapiga vigelegele. Kwa sababu kwake yeye ndio anachopenda, ndio. Lakini kwa mtu anayependa kula akifunga kula, utamuona. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wake. Mtu huko kule kule Njombe, Makete kule, ukimwambia aache kunywa maji, kiwa kimtesi chochote, yani anaweza kukaa siku nzima bila kunywa maji kwa sababu kule sehemu ya baridi. Lakini Dar es Salaam unajua kama tulionalo, hebu kaa masaa matatu hujanywa maji unakuwaje? Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza ni hicho, kila mmoja aangalie nini nitakachokifaa, kwa sababu mwisho wa siku kipindi cha Kwaresma unatakiwa uwe na metanoia, ubadilike uwe kiumbe kipya.